Aje from marriage?
Si ku take break from marriage, like
Si kutake break. Asira.
So sifai kupumua.
amekasirika. Sasa unataka
Sifai kupumua.
Upumue wapi?
mpigane?
Si nje.
Aje, what do you mean?
Sinapumulia nje.
Nipigwe na
Ngoja,
Tukikaa hapo tutauana.
baridi.
ngoja, ngoja, ngoja.
Hapana, nyi wote mmejam, walk away.
Nikikaa hapo tutauana.
Amniget point yangu.
Juu naenda kutoka mlango
Me
Ona
kwanza
I support.
Alice, no, ona governor.
inapiganishwa ria tia.
Hey, utapigana.
Naenda kuambia cheki, cheki wanze jo Mr.
Ngoja, ngoja point yangu.
Kiman.
Juu hasira iwezi kuwa prolonged hivyo that much unless huo msee pia ako na problem.
Inategemea ni nini mmekosania.
Okay, sawa. Haya, wacha tuseme tumekosana maybe one way or another. Wacha tuseme okay, hatujui nini tumekosana.
Na kila mtu amejam. Si ati ni yeye tu amejam.
Kila mtu amejam, nyumba inawaka moto.
Eh.
Huyu anarusha words, huyu anarusha words.
Yes.
Huyu akaona juu yeye ndo mwenye nguvu, hakuna haja nikae hapa huu mama akinitukana ama akinitukana juu nitafanya kitu mbaya. Ameenda ametuliza hasira.
Eh?
Huyu hata alikuwa ashaanza.
Unaisema vi casual jo.
Tuombe basi.
Aya, let's
Sasa si mimi najua ni ile one, nini mic testing.
Ngoja waombe, ngoja waombe.
acha Chebi amalize kuvaa viatu.
Ninavaa on camera.
Chebi naye pia anavaa viatu on set.
Okay.
Unavaaje viatu hapa?
Na unanikanyaga.
Aya, na mbona umekaa mrefu?
Ama ni hii side, mu kuanga mtolo.
Eh?
Wewe ni mtoto?
Mbona umekaa mrefu by the way?
Lakini mu kuanga mtolo.
Eh.
Wapi?
Ni kiti.
Mi unajua natoshana na wewe Franco.
Hiyo kiti si refu.
Utoshani, tunatoshana wapi?
Aya, hebu ona urefu.
Mimi ni mrefu bana.
Mnabishalia maumbile.
Asi msimame tumalize.
Na unajua mi ni mrefu kushinda gavana.
Hebu omba kwanza ndo tusimame.
Simameni. Simameni tumalize hiyo kesi.
Cheki. Tuombe.
Kila
Lakini mi ni mrefu kushinda gavana.
Ya gavana ni kweli.
Tuombe. Cheki. Tuombe. Tuombeni.
na mmesahau kuzima fan.
Kuna vitu zingine ni maumbile.
Ni ukweli.
Hii ndio bidii.
Mumesahau kuzima fan.
Directors utuzimie fan.
Sauti inachukuliwa ama?
Sauti inatokea kwa fan.
Na venye alishaanza kuroll kamera kitambo.
Kama hakuna sauti wacha ijo ipige pige.
Aya, let's
Baridi ya huko haitafika huku.
Haya, Shaki omba.
mbona tudanganya? Tudanganya mbona?
Haya, 3 2 1.
Aya, let's pray.
Kwa hivyo ujaanza?
Wacha tuombe.
Let's pray. Anajua kenye anafanya director. Si akikosa hii nini atatuambia kwenye hii.
Si yeye ndo atatuambia mali imeenda. Hiyo nini tumeongea.
Haya, tuombeni. Father, in the name of Jesus, we thank you again for today. Thank you for this other episode that you've given us to shoot, oh God, for everything that we will discuss and talk about. Father Lord, we pray that you receive all the glory and that it will edify the body of Christ and all the people at large. In Jesus' name we pray.
Amen.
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 Amen. Amina, amina, amina.
Kama kawa kama dawa.
Hey.
Nilikuwa karibu kusema ile ya katika jina la Baba, la Mwana.
Okay, Chep in the house.
Chebi anangojeanga tu hiyo part.
Chebi in the house.
Ati okay, Chebi in the house.
Yes, Chep in the house. Woo.
Sasa wingi yo. Yo.
Chebi in the house.
At least watu watamjua na hiyo.
Si mujiintroduce. Ni jina kwani wewe unaitwa Chebi?
Ebu Alice.
Ah, mi ni Shaki tu.
Hauna, hakuna all right.
Alright, ndio huko kwingine.
By the
Oh,
All
way,
Alright.
right.
all right.
all right.
Hiyo ndio huko kwingine.
Oh.
Kila place na nini yake.
Anatupiganga na all right.
Kila saa
All right.
we will come back.
Unajua walikuwa wanashinda wakiniambia hivyo, na siku hizi kila mtu namsikia alright.
We will come back na tukirudi tunarudi na Evangelist Franco.
Mshani kopi.
All right.
Kamera zina roll zikirudi. All right, venye niliwaambia tuko na Evangelist hapa.
Sasa ndio nimekaa kunotice hiyo kitu. All right.
All right.
Alright.
Si aliambukiza mpaka co-host wake.
Ai, Mantol.
Mantol pia siku hizi all right, all right.
Pia Mantol anasemaga.
Aliambukizwa.
Lakini Mantol siku hizi naona anapiga mavitu hapo.
Wewe
Ko sawa.
Mantol ako sawa.
jiintroducing.
Mantol ako sawa.
By the way, tunamu appreciate sana Mantol.
Yeah.
Anaimba It's Jesus, Jesus Music Again.
It's Jesus music na ile za kiteso kiteso.
Yeah. Kwanza hizo ziko fit sana, hizo ziko nice.
Anaimba ngoma za kiteso, anaimba ngoma fiti sana.
Sielewi kiteso lakini
Mantola hapo.
Walai.
iko juu.
Mantol uko sawa baba, shikilia hapo.
Waambie tu ni nani labda at least ama
Oliver Music again.
Oliver Music.
msee mwenye ako hapo nje manzejo.
Bang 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 bang.
Bang bang.
Oliver Music tafuta huyo Oliver Music huyu jamaa lakini si ni mrefu.
Jesus Music Again. Hao jamani mrefu.
Ai, mmeanza kudiscuss urefu ya wenyewe.
Sina habari.
We hujui Mantol.
Ujui Mantol lakini ni sawa.
By anafaa kuja nini moja.
Tutamleta nini moja kuja waimbia hapa mistari.
Alafu hii stool tutaiweka pale chini.
Atafikia.
Sasa nitasema nini? Maybe nilete ni muescort mmoja.
Ni vile tu tulikuwa tunampatia, wacha tulikuwa
Unapenda watu warefu?
Mi sipendi watu warefu.
huyu ashaoa.
Ah, sawa.
Ah, si ati sipendi watu warefu.
Mantol ashaoa.
Haya, Mantola ashat.
Mantol ameoa.
Mantola ametoka kwa nini?
Tulikuwa
Si ati sipendi watu warefu, nimesema vibaya, napenda watu watall.
tunampatia maua yake.
Which is which?
Napenda tu watu normal.
Watu normal
Watu wa normal ya kila nani?
Kwani watu warefu si normal?
Kwani Oliver si normal?
ni abnormal.
Like wewe wacha kuniuliza taste yangu. Mi najua taste yangu. Usikae nika unanioji.
Si utuambie ndo tujue.
Unasema hao wengine ni abnormal.
Kwa nini ujue taste yangu?
Si tunaweza ona mahali.
Si kuna mtu wako hapo nje anaweza sikia
Alafu
Tunaweza fanya
ume
akiniona atanijua na mimi nikimuona hivi ndajua.
matchmaking. Tunaweza fanya matchmaking.
Msitu matchmake.
By the way, unafaa
Msitu
matchmaking.
ukijiintroduce, hey, Chebi in the house and I'm single.
Si nani amekwambia niko single?
Woo.
Hao wawili venye wamefuatana hivyo wanafaa wasisahau wingi hiyo part kwa introduction.
Hivyo msahau hiyo single.
Cheki, tuingie kwa topic.
Lakini
Kuna mahali hii kitu imeanza kuenda vibaya.
Nani amekwambia niko single? Nani amekwambia mimi niko single? Hebu usini advertise.
Tentmaker hapa, Tentmaker alisema yeye hataki mambo ya nini? Tentmaker alisema yeye hataki mambo ya kuoa.
Oh, huyu amekuwa Paul.
Ni tentmaker.
Order.
Yeye anatengeneza hema mpaka Yesu arudi.
Si hata mtafanya Shakia mwage juice.
Ni hema ama ni ark?
Ark
Na tent ni gani? Tent
Si nimesikia ni
Ya Paul.
ni yako.
mpaka Yesu arudi.
Tent ni Paul.
Paul si ni tentmaker na kuoa juu ya hiyo.
Alikuwa busy.
Kwa hivyo unataka
Walijua
Alikuwa busy na kazi.
kuwa Paul. Wewe uko Paul na nakuonanga ukizunguka huku
Mi niko busy na kazi.
Chebi umesema uko single.
ukitafuta mtu.
Mi niko busy na kazi.
Mimi nani amekwambia uni advertise?
Umesema tu unamwona ngapi akitafuta mtu?
Ndio Rashid.
Si tukitoka church.
ati huku
Oh, tukitoka church.
Anasalimia wanadada.
hata kwa ushering anakuanga nani,
Anakuja mpaka na whisper kwa masikio.
anakuanga kina hapo akishikilia wadada.
Anamwambia na ukumbuke tunakutana jioni.
Amsikii point, anakuanga kina akishikilia wadada.
Oh, anawakatalia.
Guy, kwa hivyo hiyo ndo job yake. Na si unajua hufai kushikilia wadada.
Afai aje. Ashikilie wandugu.
Ona.
Aje.
Ashikilie wandugu aje sasa kuwaingie huko kwa rainbow.
Na wale wenye wanakuanga wameshikwa na spirit wako huku chini, wengine ni wa violent, wengine
Ana.
Topic ni leo tunaongelea nini? Ushering department ama
hao sasa watashikiliwa na wamama pekee wataweza kweli, si wataangusha.
tunaongelea ushering department.
Tunawadandia kwa miguu, tunawadandia kwa mikono,
Oh, huyu, oh, mnasema hiyo masaa ya nini ya yeye ndo anashikiliangi wanaume
Tunaongelea ushering department.
Tumesema anakuanga keen.
na wadada sana.
See, I know my
Oh.
anasema ati anakuanga na heart kubwa huyu.
job. I have a big heart.
Ni ukweli.
Sasa ati hajajidanganyilia.
Sasa si ndio
Aya,
Relax, tukusifu.
mdanganyi.
topic.
Heart yako si kubwa.
Lakini mujue tu hapa venye tuko sisi wawili ndio tuko engaged.
Engaged.
Tuko na watu yani.
Hiyo ni
Engaged inamaanisha tuko, ukienda mahali uone engaged inamaanisha kuna mtu ndani.
lakini si atatoka.
Anatoka.
Inamaanisha atatoka.
Sasa unasema Alice ati
You are
So amko engaged.
atatoka.
married.
Alice utatoka.
Mbona unaniintroduce at engaged? Tuko married.
Yeah.
Na si marriage ni engaged.
Hapana.
Umesema ukienda mahali upate engaged.
Ungesema you are engaged somewhere.
Engaged hiyo kitu, engaged inaonyeshaga kuna mtu ndani lakini atatoka.
For a while, for a time.
Inakuwaga imeandikwa hivyo.
Ako for a while.
Imeandikwaga hivyo.
Yes.
Kwani wewe unashindaga choo nini?
Si engaged inamaanisha for a time.
Ni mueleweni ajui English.
Haya sawa basi.
Ajui.
Hata by the
Uko married?
Si ni mtoto wa ghetto.
way,
Huwa hatai kusema sema tu.
kwa hiyo ndio tuna introduce hata topic hiyo, ndio kitu tunaongelelea hapa leo.
Sema. Aha. Engaged.
Ni nini hiyo inaweza fanya kama uko kwa relationship ama uko kwa marriage? Ni nini hiyo inaweza fanya ama unaweza ni point gani hiyo unaweza fika ambako uone sasa hapa yenyewe mie iwezani,
Haiwezani
Ina depend.
mimi natoka.
kutoka. Ah, si courses ni mingi kwani?
Alafu mi naona hiyo ya kuachana ina depend personal juu ile yenye inaweza kuwa inakubo wewe mtu mwingine imbo.
By the way.
As a Christian ama as
Sasa hiyo ni kama abroad, as a Christian ama as what?
Broad, hata tukiweka tu broad.
Hapa tunasaidia watu wote. Hii topic najua inagonga watu wote.
Hata tukiweka broad based government.
unajua nauliza hivyo kwa sababu watu wa world wanaweza tu kukuacha juu ya
Juu bado pia unaona wale watu wa world pia unapata kuna watu bado wamefanya wedding. Haijasemekana ati wedding ni
Marriage ni marriage.
Na si kuna wase wamefanya wedding wako kwa ward na wamekaa.
lakini unajua kuko na covenant ya world si nini,
ya better and worse.
Okay, unajua hatuwezi
umeelewa? Kuna inaweza kwa world mtu anaweza kukuacha kwa sababu umechange career.
Ama hata body wise imechange.
Career. Career ifanye uniache.
Interest yake
mshahara
Yes,
hata
imepungua.
nilikupenda juu ya
wanasemanga
Si ndio?
career yako.
Basi sikupenda career, sikupenda wewe, nilipenda career.
wamesema
Na si ndio?
Yes, that is the fact.
hata wengine wana fall out of love, si feel interested in you anymore.
I no longer feel you.
Si ndio maana watu wanaambiwaga love is not the only reason for marriage.
Ndio maana nikauliza as a Christian ama ndio tukirespond tujue tuna respond
Si tuende pande zote mbili.
Tuende tu pande zote mbili. Wewe ukiwa na point ya Christian sawa, ukiwa na point ya huku kwingine pia we specify.
au ukijibu specify.
Alright.
Unacheki juu mi naona kuna mahali inaweza fika pia mi niseme mimi naye iwezi.
Mi naona kwa Christian, once you are married, hakuna ku go back.
Hakuna go back aje.
Yes, kwa sababu tukienda kusema zile vows, unasemanga for better for worse, until death do us part.
Sikia.
Meaning kwa hii marriage ya Christianity hakunanga ku go back. We unafaa
Hakuna kudivorce.
kujua nimeingia kwa hii ndoa better for worse. Inamaanisha this person can change in between. Ama things zinaweza kuwa si venye ziko sahii. Haimaanishi inafaa kutoka. Ama naweza run out of love juu anasema the more umezoea mtu unasikia gani kama ile love tena haiko.
Au feel.
Kuna sasa ni kama kuna kitu inaweka pamoja, sasa si love anymore. Maybe ni responsibilities, maybe tu ni venye the fact that huo msee anakurespectingi.
So Wakristo ndo wateseke
So mtu ateseke tu.
So si kuteseka.
Unajua,
Naona nasema
Ndo nakuulizaje?
si hivyo, hata
biblically ilikuwa imemeant, the word marriage ilikuwa meant like it's for better, like it's death.
forever.
Yeah, it's a forever thing.
So una
unajua Franco, kwanza kidogo tu umeuliza at what point unafaa kusema manze joy haiwezi.
ama ni reason gani hiyo unaweza fanya mpaka uone huu mtu wenyewe hapa naye iwezi?
So hiyo ni kaa kusema Christian.
Juu kama mimi
As a Christian hakuna haiwezi.
nikuulize as a Christian
So hata kama unapigwa kama punching bag, uko tu hapo tu,
Haiwezi.
unatwangwa,
haiwezi.
Actually, that was the essence of marriage. You are supposed to vumilia.
Kupigwa.
But sasa siku hizi because za mioyo yetu.
unachapwa,
Essence ya marriage ni kupigwa.
Hapana, si kupigwa.
Kuvumilia.
Nasema kuvumilia. Si kuvumilia per se, una get like it is, it's a forever thing.
Kuvumilia kupigwa. Aha. Siget.
Hata ukipigwa shebi.
Sasa tukikuja kwa kuanza kuexplain hiyo kitu, no wonder nowadays watu hutoka, umeget, juu watu wamekuwa violent, hata si kwa kupigwa peke yake, emotionally mtu ni violent. Juu si lazima upigwe ndo utoke.
unaweza kuwaje violent emotionally?
Aya, si mtu anakutrauma.
Eh?
Anakutrauma.
Eh?
Anakutraumatize, yani in short.
Anakutraumatize.
Yeah, in short ni anakutrauma.
Yaani tunarudia ndio uexplain.
Oh, si ati mtu anakutrauma.
Yeah, emotional manipulation. Like someone can just use harsh words towards you.
Mtu anakutrauma. Sasa hiyo
Unaona ana
emotional
Emotional
Damage.
damage.
abuse. Inaitwa emotional abuse.
na si ni violent one way or another. Ni venye si physical.
Kukutukana.
Sio hata lazima kutukana.
So ndio tunasemaje at what point
Anakutusi.
Anakuambia you can't amount to anything, you're nothing, you can't do anything, you're
Do you know those words are very sharp to a point hata
Oh, you are
unworthy, you're
uwezi.
useless.
useless, you're stupid, you're a
We ni ng'ombe, ona venye umenona. Those are the
Uko na tumbo kubwa.
failure,
kuna mwingine
at shapeless, ukwangi hata mrembo.
hauna akili.
Yani mtu amefanya self esteem yako ika
uko na miguu zinakaaje?
So hiyo hufai kutoka, unavumilia.
no.
Unamwombea abadilike kama ni Christian.
Yes, most of the time naweza sema in Christian way venye tuko raised na society, watu wame wired, wako wired.
Or we are expected to vumilia.
Yes, we are expected to vumilia. You are not supposed to come out of that marriage. Juu community inakuangalia, family inakuangalia.
But you as Chebi,
But as Chebi, for me, in my own way, yes, as Chebi who's a Christian, someone who is violent.
As Chebi who is a Christian.
Kwani kuna Chebi is not? Oh.
Like tunataka kuspecify ndio mtu asidhanie.
Tuko hapa tunavaa vitu zote, we are wearing as a Christian ama as not.
Oh, so hiyo ingine utawea kama si as a Christian.
No wonder sasa ninaongea Chebi as a Christian.
Azi anasema yeye kama yeye na anasema as a Christian ndio ijulikane, anasema hivyo akiwa
Oh.
Akiwa pande gani?
Oh.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Tangaza msimamo.
Yes.
So kuna point yenye utatoa kama si as a Christian ndo nauliza.
Yes, yes.
Oh, sawa.
So as a Christian uvumilie, ehe, as not a Christian.
Ai. Ah, hata hajasema point yake.
Hapana, hata hujanielewa. Nilikuwa nasema
Hajasema, siwache aseme. As a Christian.
unaharakisha, naenda nakwambia hata huu ni kama angekaa hapa.
Amesema hivi, acha nirudie kenye Chebi amesema. Unaweza go through your emotional abuse, but as a Christian people expect you uvumilie.
So are you married for the people?
Umenielewa? Like expectation ya Christian marriages ni that unafaa uvumilie whatever, juu hufai kudivorce.
Community ya
So ndo nikamuuliza kama Chebi yeye anaweza vumilia, yeye anaweza fanya nini?
So anatuambia.
Sasa ndo alikuwa anajibu.
haya.
Haya, tuambie.
Kama Chebi, mimi personally siwezi taka kuvumilia violent.
Whether ni emotional, whether ni physical, whether ni financial.
Whether ni emotional, whether ni physical. Yes, financial ni different. Hiyo huwezi sema hiyo.
Or financial abuse hauwezi nini?
What do you mean financial abuse?
Financial abuse ni
Financial abuse ni ile yenye mtu anachukua pesa zako ama hata anachukua do zako, ako in charge of your money, we hauna right, anakunyima.
Si ni kunyimwa pesa? Anakunyima hata pesa za salon.
But some other things na feel in marriage inafaa kukuwa understanding. When it come to marriage na tunajua hakunanga pesa ya mtu. But wewe as a sasa huo ni mtu anakucontrol.
Mi nasema financial abuse, mtu anachukua pesa zako, yes, ana control do zako,
Sasa wewe ndo ulimpatia hiyo chance.
whatever you're earning.
Juu kama tumefika place
Si labda
anakuitisha mshahara ama
vizuri.
mlianza ile mnaeka do pamoja, mna make decisions, but sasa wewe out of hiyo do yenye mmeweka pamoja,
Na ukiweka hiyo do pamoja, when you're putting this money together, si of course pia wewe uko na access to it. Ama
Sasa anaanza kukunyima access to it.
how? Juu kama nimeingiwa hapa, let's say kama tumefungua joint account. So si mimi niko na uwezo wa kuingia na kuitoa.
Wewe ukiendea anakutetesha. Sasa umenielewa, inaanza kuwa ni kama wewe hauna right to the money, ama unafungiwa ile tumia pesa fulani usitumie to some extent, umenielewa?
So anakutusi.
Hiyo
Hiyo
inakuwa ni kaa
ndio
ndio abuse.
doni yake.
physical abuse hiyo sasa.
Hiyo ndio tunasema financial abuse.
Or financial abuse. Or physical abuse ni nini? Mandondi.
Okay, marriage ni broad. Na feel iko very broad.
Wewe ushaipiga mtu eh?
Sasa
Mimi hata siwezi.
huu hajai kuwa married.
Oh. Mbona unamsemea?
Si alishatuambia hiyo story. Sasa mbona unakaa unashangaa?
Si anasema aliwachana.
Waliachana but hawakukuwa married.
Alimtoka juu alishindwa kuprovide.
Alikuwa hajaokoka, ako na baby mama.
Aki, mbona mnasema story ya mtu si yako hapa?
Nikaa siko.
Si alisema hivyo alishindwa, alisema yeye alitokwa juu alikuwa na provide.
Nikaa siko. Nikaa siko, yani
Okay, wacha mimi niseme point yangu.
Si mwache Chebi aseme point yake.
Chebi sema point.
Violent is not even supposed to be in marriage. Whether is violence, violence haifai kukua kwa marriage.
Violence.
Whether ni kuokoka ama ni kutookoka za couple.
Yeah, whatever spaces.
Juu kama unanipenda, tunafikishana wapi hapo mali tunaanza kufight? Kwanza hiyo ni disrespectful to your wife ama to your husband. Na tena hiyo ni kumaanisha kulikuwa na a door that was open yenye nyinyi both of you ama one side ililalia side moja, juu unapata you didn't talk about it, ama ni mtu maybe ametoka huko na makasiriko yake, sasa you gave him that chance ama you gave her that chance, akafika mahali sasa akachukua that control. Juu sasa mi huwezi niambia unatoka out of wherever you are unakuja unanipiga na hakuna kitu nimefanya. Alafu inajua inafikanga mahali mtu anakupiga na si
Kama kuna kitu nimefanya unafaa kunipiga.
hapana.
Kwa dinga.
Like you are not even supposed to beat me. Hiyo word hata haifai kukua in that marriage.
Kwa dinga. Kwa dinga.
Juu once umeanza kupigana ujue hiyo hakuna ndoa. Na ukinipiga uniue.
Tuma huyo.
So mtu akitoka kwa hii society tuko saa hii, mtu akitoka kwa
nakupiga na nini? Tactics.
Tuma huyo kwa dinga.
sababu ya kupigwa, that person is not even supposed to be judged. Juu huwezi kaa kwa ndoa unaumizwa, alafu unaogopa society, unaogopa kanisa, maybe umeenda kwa pasi, pasi amejaribu kukuadvise, hey, anakuambia ndoa ni kuvumilia. Na
So expectations zao hazifai kumatter.
Yeah.
yes, actually when it comes to your life ama inaitwangwaje that your well-being, don't even wait for someone to give you sijui
Your well-being.
Permission.
permission to be safe. You are supposed to take your safety first. Usianze kusema ati oh, pasi aliniambiaga nikae, ama sijui mama nani prayer partner wangu aliniambia nikae. Si yeye ako kwa hiyo ndoa, ni wewe ndio uko kwa hiyo ndoa. You're the one who is feeling the pain.
Wewe ndio unacheki huo mzee saa ile anataka kukugonga, ile hasira yako nayo.
Yeah. Yeah. Na unajua hasira yake na zile vitu anakufanyianga. Na once a man amekuchapa mara moja, atakuchapa forever.
Ushaichapa mdem?
Hata kama amewahi anaweza sema.
Okay, sijawahi.
Hujai? Hata kofi.
Sijawahi by the way. For real. Hii si ati ni act ama nini. Sababu sijui kama nafaa kusema hivi but
A few men can say that confidently, yeah.
One day, one time. One day, one time nilicheki my dad doing it.
Very few men can.
Na hiyo kitu ilini hurt, ile ushai hurt ukiwa una hurt, yani mpaka unaanza tu kulia kila mahali unaenda. It hurt me so much, nikavow. Nikasema hii kitu siwezi fanyia mtu, sababu venye nilifeel ndio maybe mtoi wangu angeona nikichapa wife yangu, sasa ni madhake angefeel. Nikasema hii kitu siwezi rudia. So hata siku yenye tulikuwaga na baby mama, tukiile mama kuteteshana teteshana, I used to walk away. Naenda na kama after siku 2 ndio narudi.
Siku 2 ni mingi kwenda kutuliza hasira.
But ni sawa kama kuliko kupigana.
Una walk tu away, yani as in
Inategemea hasira yake.
Ai, siku 2.
Unajua hasira yake ni mbaya.
Kama anaweza mpiga,
Hapana, siku 2 tutaanza kesi mpya.
Hasira yake ni mbaya.
For real.
mi nakubaliana kama
Si tukianza
Nilikuwa na walk away.
kuliko kupigana.
kesi mpya tena nakasirika tena naenda siku 2.
Ulienda wapi shuali na tulikuwa married?
Sina kasirika tena naenda siku 2.
Hapana, siku 2 ni mingi.
Unajua inategemea kama hiyo relationship ni toxic.
Si toxic.
Toxic to which point?
Si ati ni toxic, ni ile tu mume
Actually, those are the small reason watu wanaanza sasa tena kukosana zaidi. Sawa, umenikasirisha, tumeanza kubishana for per se, si ndio? Tumebishana, tuko kwa relationship. Huyu juu anasikia siwezi taka kukosea wife yangu, nina walk out. Wewe umeenda wapi siku 2?
Si ameenda kutuliza
Kwa
Si nimeenda kutuliza
hasira.
nani? Kwa nani?
akili.
Unatuliza kwa
By
Kwani lazima ikuwe kwa
nani?
the time
mtu?
No sleeping outside for 2 days.
unarudi nitakuwa na shanga umeenda wapi.
So ujue utalala nje.
Lazima ikuwe kwa mtu.
Sasa sijui mahali
Si,
Unalala aje
umeenda.
Si kwa beste.
nje?
kwani
Point
Kwa beste aje?
sina mabeste?
Beste ana mtu.
By the way, for real, unaona hiyo, acha tu nikuwe tu ile ile frank.
ni sijui.
Unaona hiyo siku nili walk away. Tuseme for example tuko hapa mahali tuko, nilienda mahali kama kitu kama 50 meters kwa boy fulani beste yangu.
Mi sijui. Sasa unaona huwezi sema like kama wife yako.
But so unaona ni conscience yangu inaniambia, unaona sasa hiyo ni wewe una think. Hiyo ni thinking
I think
Lazima to think.
yako.
inafaa kuwa communicated.
I'm also putting myself in a,
Inafaa, it's okay ku walk away.
Hiyo ni
Mimi naweza sema hivi.
but not for 2 days.
Hata kama ni 5 days it's okay.
Hey.
Bora ngoja niseme, bora ucommunicate. Like niambie niko place fulani nimeamua kutake break.
Hawezi ona Alice, huyu msee amekasirika, ametoka.
Si ku take break, ni ile
Ngoja. Una take break aje from marriage?
Si kutake break from marriage, like
Si ku take break, hasira.
So sifai kupumua.
amekasirika.
Sifai
Sasa unataka
Upumue
kupumua.
mpigane?
wapi?
Si nje.
Aje, what do you mean?
Sinapumulia hili.
Nipigwe na
Ngoja,
Tukikaa hapo tutauana.
baridi.
ngoja, ngoja, ngoja.
Hapana, nyi wote mmejam, walk away.
Nikikaa hapo tutauana.
Amniget point yangu.
Juu naenda kutoka mlango
Me I
Ona
kwanza
support.
Alice, no, ona governor.
inapiganishwa riatia.
Hey, utapigana.
Naenda kuambia cheki, cheki, wanze jo Mr.
Ngoja, ngoja point yangu.
Kiman.
Juu hasira haiwezi kuwa prolonged hivyo that much unless huo msee pia ako na problem.
Inategemea ni nini mmekosania.
Okay, sawa. Haya, wacha tuseme tumekosana maybe one way or another. Wacha tuseme okay, hatujui nini tumekosana.
Na kila mtu amejam. Si ati ni yeye tu amejam.
Kila mtu amejam, nyumba inawaka moto. Huyu anarusha words, huyu anarusha words.
Yes.
Huyu akaona juu yeye ndo mwenye nguvu, hakuna haja nikae hapa huu mama akinitukana ama akinitukana juu nitafanya kitu mbaya. Ameenda ametuliza hasira, ametuliza hasira.
Hasira, Hasira sasa ime
What do you Relax, usifanye point yangu ipotee.
Utafanya point ipotee.
So ameenda kutuliza hasira. Huwezi niambia ati ata communicate. Una communicate na mtu amekasirika. Juu the reasons to why umetoka utulize hasira, unataka ukue away from that picture. Huwezi communicate na umse one. Si ndio? Juu umekasirika.
Mi naweza juu unless nakuacha, mi naweza.
Hauwezi.
Kwani hujui kukasirika?
Hauwezi, hakuna hasira ya kucommunicate. Kama
Wewe una communicate aje na umekasirika?
Huyo hajui kukasirika.
Basi
Sita call,
choose a moment,
wewe
sita
tusipretend hapa.
hujakasirika.
call,
Hauwezi.
Au call?
sita call, umenielewa? Ndio tu kusikue na issues juu the moment umeenda hiyo tu, ngoja, the moment umeenda hiyo 2 days hujaniambia mahali umeenda.
Kutakuwa na issues.
Si ndio? Hiyo si ndio essence?
Hasira yangu isha, usikie.
Sio ndo hasira ishe.
Hasira yangu, hasira, ngoja niwe, si muache niongee.
Sio ndio essence? Ehe.
Mimi mwenye umeniacha kwa nyumba
Wacheni niongee.
Aha.
ukienda hiyo 2 days.
Wacha niongee. Hapana, mimi naongea. Wacha niongee.
Utafanya point ishe.
Mimi mwenye umeniacha kwa hiyo nyumba 2 days, umeniacha kwa hiyo nyumba 2 days ukaenda kutoa hasira, kupumua.
Ehe. Kupumua. Aha.
Unataka nifikirie uko wapi? Unataka nifikirie vitu ngapi?
Yeah. That is my point.
Wewe kenye utafikiria si ni shida yako.
Na sasa nishaanza kufikiria. Basi sasa tutakosana. Juu mimi ukirudi after hiyo 2 days, sitaki
Si nikirudi tukosane
Actually, hiyo no,
hata mambo yako.
tena,
sikia.
Niende.
tena naenda 2 days
Basi hautaki
No,
nikapunguza
So
relationship.
hasira.
unaona,
utulie.
Hautaki relationship.
yes, that is my point.
Juu mimi ukirudi
Mpaka nirudi nipate
Nataka sana.
sitakutaka.
umetulia.
Mimi sitakutaka.
No, that is my point kwa sababu hiyo ni kama not
Nataka sana juu nishakuonesha.
By the way, ukirudi after hiyo 2 days na hukusema mahali umeenda, mimi sikutaki.
ending the problem. Tuna
Okay, so
Na si
Actually,
essence ni
tuachane.
oh no, sikia,
Si
ngoja.
no, just give me a chance.
tunaachana.
Aha.
Tunaachana vizuri.
Acha niongee.
Mpaka umeona useme acha niongee.
Wachia na kukaa kwa hii kiti inafanya mtu akuwe profesa. Hataki kupatia mtu watu wengine nafasi, lazima yetu waongee.
Ama ni hiyo kiti.
Last Monday ulikaa kwa hii kiti. Tukupona.
Wacha niseme kitu. Hii ndio point yenye nilikuwa nasema. Umetoka umekasirika, si ndio? Umekaa 2 days. Mi sijui mali umeenda. Alafu sasa umerudi wewe umerelax. Mi sija relax juu first hasira imeisha na ya kwangu.
Si hasira imeisha.
Juu ukirudi mimi ndo ninachemka, nashindwa for 2 days umekuwa wapi? You have not even, actually najua hata huwezi communicate juu umekasirika at first. So hii story ya kusema tu una communicate, kwanza nitakasirika zaidi.
Mi nita communicate.
Si ukicommunicate hiyo ni kurudiana.
Sasa acha nikwambie.
Si kurudia, si ndio?
Juu alafu hiyo ndo hizi ndo zile, no, hizi ndo zile ndo tunasema
Si hatujakosana forever.
No aje.
opening a door for that, for juu
Do ya nini?
Hivyo sija open door.
tumekasirika umetoka.
Kunyamaza ndo ku open door.
Hakuna do
Chebi
Sikia.
nimeopen.
inaonekana ni mkatili sana. Unaona venye
Hapana.
Sasa okay, Chebi unataka
anakasirikia huyu mwanaume.
Sikia.
mkikosana hivyo afanye?
Okay, mimi naweza taka in my nimewaka, yeye amewaka.
Mumewaka moto nyi wote afanye?
Amekasirika, ameona badala ya mambo mingi.
Area kunyoroshe.
Sikia, relax, mbona unaongea?
Sawa, yenyewe ni hiyo kiti.
Hebu acha nikae vizuri.
Sikia. Oh, guy. Si ameenda. Okay, amekasirika, tumewaka si wote kwa hiyo room. Huwezi niambia ati umewaka kwa hiyo room. Oh, nilikuwa nafaa kusema naweza taka afanyaje? Naweza taka after tumekasirikiana juu hakuna mtu anataka kuelewa mwingine, atoke aende. Don't sleep outside. Enda even for 2 hours. Enda hata for 5 hours.
Mimi ukirudi after 2 hours kwani nimesahau?
Aya, hujasahau but hauna the same hasira.
Hasira imepungua.
Hauna, believe me you not,
Si umepigwa, ameshapigwa na upepo,
Na
hauwezi kuwa na the same.
umepigwa na upepo.
tukianzana tena hivi. Sasa ulikuwa unaenda wapi?
Hauwezi anzana juu unaona hamwezi anzana hivyo kwa sababu pia wewe mali ulikuwa umejirudia kidogo, hata kama hauna hiyo
Hata mimi nilikuwa na mwanzane.
Umejiita kamkutano.
nini. Umejitaka mkutano, umejiuliza kwanza mbona ameenda, juu pia unaweza taka juu kama unapenda mtu, wacha tukue realistic. When you're in love with someone, ule mtu hata akienda mbali na wewe inakudisturb, whether ako okay ama hayuko okay.
Actually, yeah, uko right.
Uko inakudisturb hata ukiwa umekasirika na yeye, kuna hiyo feeling inakuonyesha is he fine ama is she fine.
Hata mtu akiwalk away ndo msifight, inakuonyesha anajali.
Juu hata kama amewalk out. Sasa kama hiyo venye mmebishana, si ndio kila mtu alikuwa amewaka, but juu unampenda ametoka, worry yako kitu itaingia, utaanza kukua worried ameenda wapi. So hiyo kukua worried ndio sasa kuna kitu inaitwangwa ako ka human ama inaitwa ka kitu kako ndani yako kanaanza kujiuliza, si nilikuwa nafaa kushout hapa, ningenyamaza. So huyu pia mali ameenda juu ananipenda bado, anaanza kujiuliza nimemwacha kwa nyumba, nini inaweza kuwa ina happen kwa mind yake. So pia yeye huku anajitaka mkutano. Huwezi niambia mkutano yako itachukua 2 days, then you don't love me. 2 days, 2 good days, where are you?
2 days, by the way, 2 days ni mingi. Kuna venye
The
Sio ndo umesema hiyo 2
tu
only place you
days. Tena
nilikuwa
can go for hours.
umebadilisha.
nasema, like nilikuwa nafikiria kama hiyo hasira yake ni kubwa hivyo, labda kuko na watu wako na hiyo hasira juu mimi
Gani?
Miriam
sijaiona. Na pia
Usikiagi watu wenye huenda hata
amekuconvince mpaka ukaona 2 days ni mingi.
like hata mimi naona 2 days ni mingi. Like 2 days unaenda where?
kwani usikiagi wenye huenda hata vacation, mnakosana ameenda vacation 1 week
Vacation, sikia, that's no, you
Wewe basi,
kutuliza hasira.
are getting it wrong.
wewe uko ready basi.
Sikia, when you are going to a vacation,
Unaenda mpaka vacation.
Unaenda, sijasema mimi naenda.
Lakini ni ukweli kuna watu wanaendanga
na
Si kuna wase huenda
vacation.
unaona ukienda vacation,
Juu ya hasira
vacation anasema tumekosana na chali.
Wana book hotel.
Mimi nimekosana na hazi.
peke yake.
Mimi nimekosana na hazi, nimeenda wapi?
Ana take a break.
Mimi nimeenda vacation, I'm taking a break. Na si ati mmeachana, si ati umpendi. Yani to clear your mind.
Lakini naweza sema kama venye Chebi amesema, hiyo ni kuopen a door.
Sababu unapata
yes, that is my
Juu saa
unajua
point.
mjasolve, wewe umeenda kujifikiriria.
Sasa nikuulize.
si ati urudi.
Tena you are taking too long na haujuangi situation ikitake too long kabla ikwe solved inaanza kuzaa vitu zingine.
Sasa hizi siku zote unaniacha
Unajua si
Naona
nifikirie nini?
ati
tunaambiwagwa, tukirudi kwa Christian way, tunaambiwangwa ufai kulala na hasira. Before the sunset mnafaa mkuwe mmeelewana.
Na hiyo ni possible.
It is very possible. Kwanza when it comes to marriage,
It is
Ujaila
very possible.
not.
it's not oh, okay, ni
It is very possible.
kireality
possible but ni kwa reality, kwa ground.
kwa ground ni different.
Kwa ground ni different.
No, haupatangi watu wako, ndasemaje, unaweza pata kwa relationship kuna ule anapenda kuongea, kuna ule mtu anataka wacha tuongee na tuongelele hii situation.
Me, I used to be that person mwenye lazima tuongee. Hiyo like mi sitaki kulala na hasira.
Aya, na kuna huu mwingine anataka hiyo hasira itulie, umeget?
Siwezi lala na hasira.
You used.
Unataka kwanza urelax
Until nikakuja kuelewa kuna watu hawezi solve hiyo issue the same, mpaka alale amke akiwa
mpaka wa take time kwanza. Mi ni huyo wa kutake time, unaona, wa kurelax.
Na si ndio kutake time nasema una
Kwa
No, not
at least
hivyo ni wa kulala nayo.
away. Usi sikia point yangu, unakimbilia hii story.
Ule anataka kuongea peke yake.
Mbona wewe anajua Jamii anataka tu ya tuambie.
Tuambie basi madam.
Wacha tusikie point yako. Marriage counselor, therapist.
Hapo I think anapenda topics za relationship.
sana.
Unaona venye mpaka ndo maana nilikuwa nashindwa mbona ameanza na story ya urefu.
Alisema yeye mind warefu, lakini anajua taste yake.
Aya, hebu tuendelee na story juu najua mshaanza kudivert.
Haya, mi point yangu ninasemaje?
Imepotea.
Imeenda.
Eh?
Wacha niulize.
Imepotea hiyo.
Akifikiria hiyo point yake.
Wacha tuingie level ingine. Juu si tu hasira ya kukasirishana. Unajua kwa relationship ama kwa marriage unapataga from time to time mnaendaga saa zingine hosi, clinic, nini nini, mnapimwa.
Especially watu wakiwa wana expect.
Do you want to tell me siku moja tuende tupimwe alafu mmoja wetu apatikane yako positive?
Positive.
Si ile positive yako, ile siku.
Positive HIV.
HIV positive.
Aha.
Unajua kuna siku ile siku ulikuwa positive.
Sio
Hey, jamani, yani vitu za last year but 10 bado unaleta tu
Hiyo
Ana
hapa.
siku
revisit ndio wa hold grudge.
Ni hawa, yani vitu ili
alikuwa positive, unajua hiyo siku kukua.
Ehe, endelea. Endelea. Endelea, mdaku.
Guy.
Endelea.
So Franco, unajaribu kusema ukipata ako positive, unamwacha.
naweza kuwa personal. Positive from positive what?
Ako HIV.
HIV.
One thing Franco anaweza sema, when you are HIV positive in a
Ama ako na kaswende. Kwa si kaswende. Si kaswende ni ugonjwa.
Tubadilishe kiti. Wacha tubadilishe kiti. Chebet anatumaliza.
Kwani kaswende si ugonjwa ni?
Hakuna kitu hawezi sema, lazima atasema tu kitu. Tubadilisheni kiti.
Mimi nimekubali
Hey, hata mi nimekubali, acha tu change kiti.
mnafanya mtu anasikia joto.
Franco, kuja hapa. Ni kama hii kiti iko na mambo.
Baby anasikia joto.
Hii kiti ya Chebet iko na maneno. Yaani kila point
Ehe. Endelea.
Acha akasema.
kabla muongee lazima yeye kwanza.
Ona.
Acha atoe point.
Wacha atoe basi. Toa hiyo point. Hatutaifungia, ni venye umesahau ile ingine.
Haya. Ona. Unaona ukiwa HIV positive haimaanishi ati huo mtu alipata through sexual
Intercourse.
intercourse ndo ikampata. Juu HIV unaweza pata na a lot of nini ways. Unaweza kuwa ulitumia needle, unaweza kuwa ulipata blood transfusion.
Anatumia needle aje na tumeoana?
Kwa hivyo
Si hosi ame
Anatumia needle gani?
Si hata OC.
hata hosi, hata
misdiagnosis ama inaitwa gaje?
Misdiagnosis ni gani tena?
sometimes unaweza tupa.
Yaani ulienda kudungwa ukadungwa maybe sindano vibaya, maybe nurse ali mishandle needles.
Hiyo sasa ni misdiagnosis.
Okay, things happen. Wacha tuseme hivyo. Things so happen. Hatuwezi kuwa ati tuko very accurate all the time.
Acha sisikie hiyo. Kusoma science. Ati mtu alikuwa anapata HIV na misdiagnosis.
Unajua mjasoma.
Misdiagnosis.
Amesema nini misdiagnosis?
Azin yani Miriam, hebu tuongee juu hawa ni kama wako na mambo zao.
Ati ukidungwa shindano. Ati ukidungwa
Hapana.
Venye
shindano.
Hakuna kitu kama hiyo.
umesemaje? Si lazima tupate through sexual nini intercourse.
Ukidungwa shindano.
Yeah.
Unaweza dungwa sindano vibaya, nurse anaweza mishandle nini.
Aya, by the way, it is true.
Ukidungwa sindano vibaya unapata
Ah, si
Si
HIV.
Utadungwaje shindano
vibaya.
sindano iko na nini, iko na virusi.
vibaya?
Oh, suseme hivyo, unasema ukidungwa sindano vibaya
Umepata nurse mlevi huko, yani sindano mbaya.
Okay, anamaanisha sindano mbaya. Maybe alikuwa
enye iko
Yani
ametumia nao client.
contaminated. Sasa suseme
Alafu
ama hawajaosha maybe hizo mama vitu, unaona?
hivyo.
sometimes wengine blood transfusion juu wengine wakwangi accurate.
Vitu kutuka
Yeah.
So huwezi niambia utawacha mtu
hizo yani.
Lakini unajua
kama huyo.
Hapana, sisi mara ya kwanza tulienda OC tukioana. Unajua tukifanya harusi
Ukapata hauna.
tuko wasafi.
pia kuna kuaga na hiyo. Lazima mfanye, si mnaangalia test mnapata nyi wote mko sawa.
Test.
Hata si lazima harusi, mkiamua tu mna nini?
Watu wa huku nje sidhani.
Watu wa nje hakuna. Kama we stay hizi hakunaga ati nini ama nini.
Ai.
Watu wanapatana leo na wanaanza kuishi leo, walienda kutest saa ngapi?
Wanaaminiananga tu hivyo hivyo. Ni ukweli, ni mambo iko kwa dunia.
Kwani okay, ni ukweli, yes, ina happenigi.
Hata mtu tuna date huku nje nje.
Yeah.
Hakunaga mtu anasemaga ati tuende tuangaliane.
Kitu wanaogopaga sana by the way ni pregnancy.
Hapana, wanapimana na macho.
Na macho.
Pregnancy. By the way, siku hizi
Anasema huu hata nilimwona hana ukimwi.
Huyu akai.
Akai mgonjwa.
Hana.
akai msi ako nayo.
Na siku hizi hakunaga kupima na macho, si kaa kitambo.
Hakunaga kukaa. Ehe, alafu
Yaani sasa huwezi pima na macho ujue.
Huwezi pima.
umepima, okay, mumeenda na mtu wako ukapata ana.
Yeah.
Alafu in the nini huko kwa ndoa ndoa mkaamua, hey, by the way, si tuende tu tupimwe, maybe tuseme for
Mimi
Bas.
leisure, for akona maybe nini nini.
Muende mpate sasa mmoja wenyu ako nayo.
Ako nayo.
okay, mi naweza
That is not reason.
Mimi naulala.
sema okay, there is a reason. Mi naweza sema niko na two sided.
Mimi naulala.
Mi niko na two sided story, naweza sema ina depend.
Mimi huwezi niona.
Huu mtu, is it a trustworthy man? Kama ni mtu nimekuwa nikimtrust juu before hata ufike hapo ndo tuende kupima, inamaanisha nimekushuku.
Hey, just because una trust mtu inamaanisha ni faithful.
Unaona? Askia, kuna time mtu si mfaithful, alafu mtu mfaithful, mtu si mfaithful utamjua whether you trust him or not. Kuna watu tu wana set a blind eye. Unaonaga tu msee wako anakaa wa kuendaenda nje, but una
Ndio maana
Hakuna mtu ukaa.
assume.
nasema.
Hakuna mtu uka kwenda enda nje.
Hakuna mtu ukaa.
Ah, behaviors.
Watu huenda nje. Si kukaa kuenda nje. Watu huenda nje.
Anasema aje?
Hawezi niambia ati wewe unakaa. Ati wewe unakaa kuenda nje aje?
Eh?
Umeget point yangu?
Umesema tunaweza angalia tu mtu hivi.
By the way, ona, hebu mlearn kulisten before muongee.
Amesemaje?
Alan, mwambie huyo Alan.
Unaweza angalia mtu useme ati huyu mtu wangu
Wewe ulan wewe.
Sikia point yangu.
anakaa tu kukua.
Nimesema
Alikuwa anasema watu wengine huwa put on a blind eye.
yes.
Like unajua, unamuona huyu mtu wako eh.
Unajua huu mtu wangu anaendanga nje, umeget? Sasa alafu ukofika mahali mkaenda kupimwa mkapata yenyewe huyu yeye ako na ukimwi, wewe hauna. Mi nitakuacha kwa sababu clearly itaonyesha you are not even faithful to me. Juu already behaviors zako zilikuwa zisha nini. Hii ni kama evidence of sin. Yani ishajitolea, ishajitokeza whatever you did.
Hey. Na utapata hauna.
Na what if
Hana.
Eh?
Au pia we hauna.
We una, lakini
We una.
au uko nayo?
bwana ako nayo.
We una na huyu mwingine ako nayo.
Bwana ako nayo na we hauna. Mi for me na feel nitakuacha kwa
Mimi ni kulala.
Mi hata kama umeniambukiza na kuacha.
sababu oh, hata nyi wote, of course.
Eh.
Juu utaishi na bitterness.
Sasa utabaki na nani? Si afadhali tu uendelee tu na huyo tu juu mko
Si wacha nikae hivyo.
Na usisahau huu
nayo nayo nyi wote.
Na kama uko
Hapana.
mtu na tabia zake.
nayo nyi wote.
Sasa umeniletea, like wewe ndio umeniambukiza na bado nikae na wewe.
Sasa ukimwacha nani ataenda kupenda huko nje nayo?
We, si hata
Wako, watu wako.
Nani?
wako, sometimes God anakuhurumianga
Sai watu wanapendana.
Nani?
Uambie mtu uko nayo na akuambie haina
anakuponya.
Yes, people are getting married
mambo.
Hakuna,
We
with HIV.
hakuna, hakuna.
acha.
Watu sahi wana get married.
Aya, guy, a lot, a lot.
Kuko nao watu.
Unajua si una
Hauna, niko nayo.
Mi najua watu wenye wako
meza pre, inaitwa pre what?
Na leo unajua watu wengi.
married na si
Guy, ni nini huyu?
Ni kama umeingia chama ya huyu jamaa ya marafiki
sinajua.
Anajua, ni ukweli.
weird weird.
Hao wasee wao kuanga outspoken, wao husema stori zao ziko online.
Oh, ni kitu
Eh.
Alipata kama wako nayo ama
public.
Hapana, aliambukizwa na mtu mwingine.
Aliletewa na mzee akaachana nayo, then all of a sudden akapata mtu.
Eh. Akapata mtu mwingine mwenye anamkubali.
Anamkubali.
mwenye ana
Mwenye ana.
Na
anamkubali nayo.
Yes.
wanazaa hadi watoto on top of it.
Eh.
Okay, what if
They give birth. Na wanazaa watoto wenye hawana ugonjwa, they are negative.
Na watoto wako negative. Eh.
JB to change scenario?
Like vitu zime nini?
Tuseme aje, eh? Uko 100% sure I did not cheat on you. Ni hizo zenye tunasema tu maybe nilikatwa na glasi mahali unachiki venye siku hizi ma accident ziko mingi mingi. Nikakatwa na pia wewe ukakatwa. Mwenye maybe abiria tulikuwa na yeye, accident ikafanyika kwa gari. Pungulu tuka accident.
Okay, we sema tu umeshikwa nayo lakini sio through cheating.
Yani uko wenyewe 100% yenyewe mi nilipata ndio sikatai.
Mtaki elezee nini?
Example doesn't make sense.
Example ni refu.
Si ndio watu waelewe?
Alafu ati mmekatwa kwa accident.
Si ndio? Hizi vitu si happen.
Mkatoka damu huko.
Tukaguzana.
Ndio tukaguzana, blood transfusion. Sio ndio blood transfusion? Exchange of blood.
Haya, tuendelee.
Unaona? Yaani uko sure yenyewe George za kunicheza ama yenyewe Chebi
Blood transfusion ile ya ukidonate blood ama.
That's why I was recording it.
kunicheza. Eh?
No wonder, actually, no
That's why I was recording it.
Eh?
wonder tunasema it depends with the partner that you are dating.
Uh-huh.
Even before tufike to this point, maybe kitu kama hii imetokea, inamaanisha there were some red flags. Kwanza marriage una
A blood transfusion is the process.
Hey,
Hey,
It's the process of
jamaa.
hapana, tumesema si rahisi.
transferring blood or blood products from a donor into a patient's bloodstream.
Eh, ile ya kudonate blood.
Na hii ya kuguzana.
Yeah. Hii si blood transfusion.
Hiyo sio blood transfusion.
Hiyo ni
Hii ni blood touch.
Hiyo ni kushikanisha.
ni attach, blood touch.
Hii ni blood touch.
Blood shikanisha.
blood touch formation.
Oh, usijaribu kutudanganya na tuko na AI.
Blood touch fusion. Sasa umepata hiyo blood touch fusion.
Eh.
Unaona?
Huu ni wale wanacheatingi alafu anakupea hiyo kama reason.
Anakupatia ile siku ya accident.
Hatunakumbuka ile siku tulifanya accident.
Mimi nimesema okay, sijasema hivyo, nasemaje? Sija cheat.
Example.
Sija cheat, yani uko 100% sija cheat manze.
Ndio maana nilikuwa nasema usipeane hiyo example. Wewe sema tu hujacheat.
Ile sija cheat. Sija cheat.
Ukweli hujacheat.
Ukweli tu, ile ukweli sija cheat. Whether hatutaki kujua scenario ni gani, but ni ukweli sija cheat. But umepata tumeenda kupimwa, mi niko nayo, my wife ana. Unaniacha pia.
Unaulala.
Mimi sikuachi.
Mi siwezi kuacha, na no wonder nimerudi kusema ina depend this man, how was he treating me?
Mi naulala.
Juu treatment ina tells a lot, ina tell a lot.
Unasema kama alikuwa anakutreat vibaya ndio siku.
Ni ukweli, mimi naona hii ndio ile siku.
Siku
Mmekuwa tu fiti all along, mmekuwa poa.
Ndio nasema unaona hata kuna kuanga na hii scenario ya huu mwanaume amekuanga akikutreat vibaya.
Yani point ni hapana.
Unaona? Then siku moja akapata accident, akakuwa paralyzed.
Wacha apeane scenario ni yake.
Kusema ukweli, kusema tu ukweli mbele ya
utamwacha.
Paralyzed as in?
Kwani paralyzed iko na azim?
Hiyo yako ndio haina as in. Yake iko nayo ya parallelogram.
Parara.
ako paralyzed.
Paralyzed.
Yes.
Anatumia, anaingia kwa wheelchair.
Yes. Hii ni kitu unafaa kukuvalisha, hata ni maybe kutoka hivi, whatever the case, whatever the case.
Side moja amepigwa labda na stroke kutoka chini ya function.
Yes. Asi mambo hata na function, hatuongelei function, tunaongelea hiyo ugonjwa.
Si ni paralyzed?
Kwani paralyzed ni ugonjwa?
Ni sawa, si ni ugonjwa kwani?
Si ndio, si ni part zingine hazifanyi.
Si haezi fanya kitu sasa yani.
Na si ndio?
So nataka kusema hiyo si ugonjwa.
Anahitaji kukuwa taken care of.
Si ugonjwa, si ni kuwa paralyzed.
This person utakuwa unamtake care every
Umenielewa? Anahitaji kuwa
Si ndio, hiyo si ni
day.
taken care of.
Unaona?
kaa tuseme stroke venye unapigwaga.
Ako bedridden.
Okay, juu mostly kwa dunia, mi nitaongea kwanza kwa part ya kama I'm not a Christian.
Ako bedridden.
Mimi nitakusare juu nitaanza kuangalia ile time hatukukuwa tuna hukukuwa unanisaidia, hata pesa ulikuwa unafanyia kazi sikukuwa naonanga.
Lakini si bado huko umemwacha.
So umetake
Hiyo ni unfair.
But sasa ninakuacha juu sasa ninaona sasa ina
advantage, una take advantage ya ugonjwa yangu.
That is wrong.
Hiyo ni wrong.
najua
Hiyo ni wrong. Juu
So ulikuwa unaniwekea
ni wrong but ndamsare.
kama ulikuwa wa kumwacha, ungemwacha tu
trigger. Ungeniacha
Ndio
ka hiyo
kitambo.
So
time.
nasema najua ni wrong lakini nitamuacha.
unasema ni wrong lakini kaende.
Ni wrong but ndamsare.
Una take advantage ya ugonjwa yangu.
Unasema sasa you will revenge.
Yes.
Cheki, yeye ana take advantage ya ugonjwa
But as a Christian una
So hakuna cha
yangu.
supposed to stick with him.
better for us hapo.
Ndio nasema I'm coming back to Christianity, for better for worse.
So hii ni ya non-Christian.
Yes, for better wasiachane, hiyo ina
So watu wa dunia waachane.
So watu wameokoka ndio wabebeshwe mzigo.
depend.
Watu wameokoka ndio wabebeshwe mzigo.
Si kubebeshwa mzigo, si kubebeshwa mzigo, si mambo ya kubebeshwa mzigo, ni for better for worse.
Ni For better for worse. Hii kiti iko na mambo. For better for worse. Yaani mkuwe wa wise. For better.
For better for worse.
Hello, Chebi.
Okay.
Ni nyinyi mnafanya nisikie vibaya juu.
What if sasa
Sasa ameanza kutublame. Ati ni sisi.
tunasemaje? JB sikia. Hakuna ati amekuwa akikutreat vibaya. Shida tu imetokea, nimekuwa paralyzed ama nimepigwa na hiyo ugonjwa.
You were good, we were happy. I'm good. I'm going to take good care of you.
Everything was okay. Maybe nikapata accident side moja, haiwezi function saa hii.
I'm taking good care of you.
Hivyo.
Nitakuchunga. Na pia wacha tu niseme ukweli, juu mambo ya kuchungana kwanza, when it comes to such cases, hiyo pia inahitaji grace ya kitofauti. Juu pia naweza sema naweza kuchunga na nikuwe sina hiyo grace. Juu kukaa na mtu msick si kitu rahisi, unaweza kuwa depressed.
So juu unapata mtu ana choo anaenda hapo.
By the way, to all the people wenye wanatakeanga their sick spouses, you're
Big up.
Spouses. By then niliona story
doing a great job.
It's not an easy job.
Si rahisi.
Si rahisi.
Na hata I think hata ule mwenye ameacha mtu asijajiwe, si rahisi hiyo kazi.
Si rahisi.
Si muongelee huyu hapa.
Na si kutaka.
Franco anasema anaulala.
Sikia, niliona story ingine, acha nikuambie, mimi naulala, ni ukedire. Sikia,
Hawezi vumilia ukedi.
I wish tungekuwa na msee tungekuwa na msee mwenye maybe ni doctor atuambie.
unavumiliaje? Atuambie.
Juu mimi venye najua kuna venye watu siku hizi wanastay bila kuambukizana.
Si wanameza hiyo prep.
Niliona jamaa mwingine alikuwa anasema story, alikuwa anaendesha dinga along Mombasa Road. So kufika pale airport, karibu na airport, ni kama alizubaa tu kidogo. Wajua barabara inatakaga focus 100%. Aliangalia tu kando kidogo, kuangalia hivi ile trailer ilikuwa hii side, ilikuwa ishaingia hii side na amefika. So kujaribu kutoa gari, gari kaswerve, ikaenda ikaingia kwa mtaro, ikaroll. So after hiyo accident alikuwa anajisikia ndio, sasa ameenda hosi amekaa kaa, anajisikia ndio, lakini sasa haezi fanya vitu.
Ako paralyzed.
So wife yake alikuwa anakam na dawa ya meno, anamsugua So juu jamaa hawezi amka, anachukua hizo vitu na mdomo.
Hey, hiyo ni grace.
Anachukua na mdomo, anaenda anatema. Tena anamletea maji, jamaa ana gargle.
Oh, sikuwa nimeelewa.
Jamaa ana gargle, anachukua hiyo maji.
Hiyo I think niliona tu Kotok, sama ilikuwa kwa Lynn Ngugi.
Wife
Anaichukua. Huo jamaa nilikuwa naona anapiga story online.
Alipona.
I think hiyo story niliona.
Hiyo saa akipiga story alikuwa na nini?
Ako sawa.
Unacheki, alikuwa anapatia wife yake flowers.
Na ujue wanaume ni wa kiajabu, viumbe vya ajabu, anaweza acha huyo wife.
Alikuwa anapatia wife yake flowers hiyo wakati, unacheki, anasema wife yake venye alimchu.
Relax.
Tulia.
Hiyo kiti tutaweka huko mbele huko. Director, hebu tusaidie hapa. Unacheki? So nikaona iliniguza sana, nikaona
Okay.
Wewe unaweza take care mseka huyo? Wewe kama ni wewe.
So unajua sijajipata.
Huwa haezi. Franco haezi.
Sijajipata. Unajua hakuna haja nijipige kifua saa hii.
Naona ninasema unaona ugonjwa vitu kama hizo serious inahitaji grace ya kitofauti.
Usijipige kifua.
Hata ufe ukasirikie huyo mtu mwenye hajaweza.
Mse.
Venye Alice amesema tu, tuna big up wale wasee wanapitia hizo vitu, wana take
Si rahisi.
Na wana
But from an
care hawa wasee.
yeah.
individual capacity, wewe unaona unaweza take care ya mse kama venye umesemaje, mse akakuwa na ukedi, wewe unaulala, haiwezi.
Na pia tuna big up.
So mse akapata
Basi kama mlikuwa mna kiss, si mko tu sawa hata ukifanya hivyo ama?
But sasa unajua hiyo ni
saa shida unajua
Kwani mlikuwa mna
uchafu, huku kuna
ni
kiss na dawa ya meno?
kitu chafu.
zigidi. Shida ni zigidi.
Kwani mlikuwa mna kiss na dawa ya meno?
Na dawa ya meno ni kutoa uchafu.
Shida unajua inakuwagaje?
Na imagine like iko na zizi.
Ukiimagine jo hizo ma scenario, ukiimagine ile scenario
Aki iko na zizi.
Kwa hivyo hata unaweza mtafunia food umpe.
Si kwani hamkuona nani pale hao watu wakitafuniana wakipeana?
wale mama nini wakitafuta macloud.
Mkuona bibi
Tuliona.
Oh, niliona.
anatafunia mzee? Anatafunia mzee, anapatia mzee hivi tena mzee anakula.
But tunasemaje? Okay, setting ni wewe uliuliza swali.
Ni love, ni love.
Wewe uliuliza swali ya at what extent naweza semaje manze jo hii nayo, wewe tafuta tu mse mwingine, mimi nimerudi kwetu.
So ndo tulikuwa tunajibu hiyo ya umepata ugonjwa. Sasa si tulikuwa nasema kama mimi nilikuwa nasema siwezi kuacha juu ya hiyo. Like kama unless you are cheating. Kama you are cheating nitakuacha hata kama umeniambukiza. Hiyo nayo nitakuacha.
Na si sasa umeniambiaje?
Shaki, unataka kusema ati siku moja tunaenda na wewe?
Wewe umetoka kusema tu point moja. Mbona hukumwacha kabla agonjeke? Ni sawa na hii kusema ako paralyzed, amepata ako nini, mimi nikasema naweza muacha juu kama alikuwa mzuri kwangu, alafu sasa sahii amekuwa mbaya, si mimi nitamwacha. So wewe si alikuwa na kucheat, hakukuwa mgonjwa. Sahii amegonjeka na sasa unamcheat.
But unajua
Meaning na feel tusingoje.
Like tume find out ana cheat through hiyo ugonjwa.
ana cheat.
But point ni okay.
Amepata ugonjwa through kucheat.
So amepata
Umenielewa?
Alafu
ugonjwa through kucheat.
Si kwa kama ningejua
akakudunga.
So
ana cheat kabla ningemuacha kabla nipate.
Ningemuacha.
ndio afike hapo niko sure ulikuwa umemuona.
Wapi?
Hapana, saa ingine ujuangi.
So cheating ni grounds ya kuacha mtu.
Umemuona wapi? Si ndio?
Cheating.
Cheating si grounds ya kuacha mtu.
Bible yenyewe imesema
Wa wewe.
Bible haijasema mtu akicheat
Mi sasa
except from sexual immorality.
muache.
Yes.
except for sexual immorality.
Except in, yeah.
Infidelity.
Infidelity. Mi hapo hata hatuongei. Labda tu nipate tu ile grace naweza kusamehea, but hatuwezi rudiana.
Hiyo sasa, hiyo si ni kitu ya bahati mbaya.
Ulirepiwa.
Sasa unaachaje mtu juu ya bahati mbaya?
Ni rape. Ni rape.
So umesema hapa mtu anaweza pata accident.
Na si ndio?
Si pia ni accident?
Hapa, sexual immorality si accident.
Ulienda brothel ni accident.
So hiyo ya kuenda ni mbaya.
That is what you wanted.
Ulikatia text ya kwanza, text ya pili, text ya tatu.
Kuna ile ya kujipata.
Kujipa rape.
What do you mean
Hakuna.
Hiyo ni rape.
kujipata?
Bahati mbaya.
Hiyo ni rape.
Mimi kwanza cheating kama ni mimi nimefind out, si hata wewe umekuja ukaniambia.
Ulirepiwa? Ai, kwani ulikuwa na cheat
Nikikwambia utanisamea.
Unajua kuko na ile yenye mtu labda amerealize amefanya makosa,
unaambiwa? Una confess?
Akakama ka confess.
akakuja akaconfess, ako sorry.
Hebu sikia hii, sikia hii,
Kuconfess ni mbaya.
Ako sorry.
sikia hii.
Huyo anaweza
Heri
Kuconfess ni
fikiria.
akuwe sorry na change.
mzuri.
Hapana,
Mi ukiniconfessia tena sita kutrust.
Kuconfess.
mimi
Sikia, sikia hii.
Trust issues
Hiyo.
ita take time, ita take time, but maybe tutafika hapo.
And do you know that is also a broken marriage?
Okay, mimi naweza sema heri hiyo.
Sikia, sikia, sikia.
Yeah, marriage yetu itakuwa na kidonda, but hiyo inaweza kuwa
Sikia hii, sikia hii.
Aki ni ngumu.
reconciled. Lakini mimi ndio nimefind out.
Mi na feel if you are a
Hiyo
Hapana, hiyo
man or a woman
haiwezi.
hata huwezi
Sikia hii.
umecheat, hapana, kama if you are a man or a woman umecheat alafu umeamua umejigundua ukafeel whatever I'm doing right now, I'm doing it wrongly.
rudia story.
Now I want to change my ways.
Na ukapata ugonjwa.
No wait, hatujapata ugonjwa.
Haujapata ugonjwa, tushatoka kwa ugonjwa.
Tunaongelelea someone who is cheating na ameamua sasa kujitaka mkutano.
Amefeel anafanya kitu wrong.
Ukuje uniambie, babe, nilikuwa na cheat.
So no, msikia, I'm saying my own point of view.
Nataka kuwapatia.
Ninasema for me nitafeel tu heri uchange na usiniambie. Wacha kusema una confess Ati sasa nilikuwa nina cheat.
Hakunanga kitu ina remaining
Na kama inanikula.
Hakuna confession ina
hidden. Hakunanga kitu ina remaining hidden.
Haita milele.
Haya, sikia, sikia, sikia hii.
Aya ya, unaona ukisema hivyo ati asikwambie siku moja.
Eish, mpaka unapiga nduru. Ai, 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 ai.
Na ni tunashangaa venye anasema ati asiniambie, achange tu na asiniambie.
Achange, ati achange.
Siku moja nita find out na utakuwa umechange na nitakuacha. Juu sitaamini.
Juu umechange na hujaniambia. So mimi nafikiria ni
Sikia hii.
Sasa unajua uta find out
Nita
unacheza chini ya maji.
akiwa msweet.
find out hiyo story ya kitambo na nitakuacha.
Kuna scenario mbili hapa. Kuna scenario mbili. Moja, kuna hii wimbo ya huu mama wa Tanzania yenye aliimbaga. Azi yake alikuwa ameenda kucheat. Akachabangwa mapanga. Hivyo ndo anaimbaga. Akachabangwa mapanga. So kupelekwa OC, ATM hazifanyi. Relatives wanamwambia ile pesa wako nayo wanaitumia mahali.
Haitoshi.
Unaona? Na azia kwa ICU. Daktari anamwambia, anapelekea daktari
Oh, hiyo wimbo.
Sijui.
gari.
Haujui?
Hujui dunia haina huruma.
Oh, dunia
Oh, inakuanga na hiyo
Haina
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 part.
huruma.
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 Ni asubuhi na mapema.
Sio ndo anaimba ni asubuhi na mapema.
Bukuku.
Simu ya mkononi inaita.
Nimeijua but sijui mbona sijui hiyo part.
Unacheki?
Naitazama kwa makini.
Ni namba ya mume
Na unazijua.
Naijua juu napenda hizo wimbo zake.
wangu. Unacheki?
Hizo wimbo za 20 minutes.
Mimi najua ile hiyo ndio ya ule wa kuzaliwa na nini?
20 minutes ama 1 hour?
Nyoka.
Hapana, hiyo ni ya nani? Kadu anaitwangwaje?
Kuna wengine ya kuzaliwa na nyoka.
Anaitwa
Mtoto alikuwa anageuka Sindula.
Ule chatu.
anageuka nyoka, anageuka Sinduna.
Sindula.
Si ni yeye bado?
Sinduna, si ni yeye.
Ni bado ndio dunia haina huruma.
It's not the same song, but ni
It's not the same song.
So, same person.
Oh.
Ye bado anaimbaga wimbo tu za ajabu ajabu. Hata kuna ingine ya mzee tupa tupa.
si ajabu ajabu, ni very inspiring.
Ni story.
By the way, anaongea vitu story.
Hata kuna
Mzee tupa tupa, sijui
Ni poa
Esther wa
aliona
Na si ni ukweli.
sana.
Makududo
Those are the things that
Ni
wa
happen.
podcast in a song.
nyumba ya mfalme. Ati alafu Sinduna.
Hii si ya Sinduna, hii ni dunia haina huruma.
Si Sunduna, asubuhi na mapema.
Oh, inaitwa asubuhi na mapema.
Dunia haina huruma.
Hapana, hii tu hivyo, like inaitwa dunia ina huruma.
So alipoona hakuna any other solution, akaamua ni aje mimi na gesh doki. So doki alipogeshiwa ndo alikubali kutibu.
Oh,
Doki alimwambia enda uze, alimwambia niko na gari naweza uza. Unaona? So kutaka kuuza gari, daktari akasema hataki gari.
Alikuwa anataka pe daktari hiyo gari.
Anataka alale na yeye.
Daktari akisema hizo gari zinakunywaga mafuta.
Daktari akakataa. Ameenda kwa relatives wa bwana wamekataa, hawana pesa. Kila mtu anakataa. Wale watu potential wanajua they can, wanaweza lend, wamemnyima.
Wow.
So the only thing amebaki nayo, daktari amemwambia akitaka bwanake akuwe saved, alale na yeye.
Oh, this is the wife.
Yes, this is the wife. Bwana akabibi amelala na daktari akapata mimba. Bwana akapona. So ile siku anakuja kujua mtoto, ni movie but ni real.
Hii ni Nigerian movie, eh.
Chebi amechukua hii story ni kani yake na mimi ndo nilikuwa napeana.
ni real sababu hata hiyo story kuna ishaipigwa kwa nani, kuna kola ashaipiga akasema ilimhappenia.
Okay.
Ndio ninakwambia ni vitu reality, ni vitu
Sasa mmalize story.
Si mimi ndo nilikuwa namaliza, Chebi akachukua.
zina happen.
Chebi maliza. Chebi maliza.
Leo Chebi ako na mambo.
Akapata ball.
Hizi topic anazipenda.
Akazaa, bwana akapata nafuu. Later on akakuja kudiscover huyu mtoto sio wake.
Ni wa ule doki.
Ni wa daktari.
Madam aliconfess.
Akaconfess, akamwambia ukweli, huyu mtoto mwenye nini nilipata ile siku ulipata ajali. And mind you, huu bwana akipata ajali alikuwa na mpango wa kando.
Yeah.
So huu bwana na hasira amemweka bwana bibi kikao, mtoto aletwe achinjwe. Hao marelative wenye walimnyima pesa, wale walikataa kumpatia pesa ndio mtoto wao apone, au ndo anachangia mtoto amalizwe.
Juu ni mwanaharamu. Amalize.
So ndo mzee mmoja mwenye hekima akasimama akasema sawa.
Mwenye busara.
Ndio bado hekima.
Sio hekima. Busara ni deep.
Sawa.
Hakunaga mtoto haramu, watu ndio haramu.
Mzee mwenye hekima.
Sasa ndo akasema nani hajaifanya dhambi like hivyo. Sasa ndo ikakuwa hakuuliwa. So kama scenario kama hizo, so those are scenario, hata wewe na common sense yako si lazima hiyo, hata clearly wewe kwanza unafaa kujiuliza
What if kama ungekuwa na mpango wa kando alafu find out hazi yangu, wife yangu aligedoki
on which circumstances. Ndo nasema if it is to save me, nafaa kwanza kukuwa glad.
So kumaanisha kukona kucheat yenye as long as I'm cheating to save you it's okay.
halali halali. Juu hata huyo mwenye
Do you know,
Kama
nakwambia,
hiyo ni hata hiyo si ati ni nini halali juu imagine.
juu hata huyo mwenye nakwambia Ilikuwa
Wacha tu tukue real, una
Ni
The
bwanako anakufa.
realistic.
boundaries are getting thinner, eh?
Ona, ona.
It's okay.
Hey!
No, so
Okay, aje.
But si ni same tu na venye naweza cheat tuomoke.
akufe.
Tuko na mashida, tujalipa rent.
Hayo ndo hata nilikuwa nataka kusema, tuko na mashida, tuko chini,
Hapana.
Hatujalipa rent.
alafu nipate mtu mahali
Gari nataka kuchukuliwa na auctioneers,
Dosi, upate dosi.
ananiambia nipate mama fulani mahali ana kitu,
nyumba.
Hapana, hiyo ni different.
aniambie na kuandikia cheki ya 20 million.
Hiyo ni different.
Kaile ile story ya coast.
Hiyo ni different.
Aniandikie cheki ya, alafu mimi sikuje kusema kwanza,
Huwezi niambia furaha.
Different aje, sisi wote si tume save life.
lakini uone maisha inabadilika.
Una save life ya nini? Ya kuomoka?
Si tuko dashi, si ndio? Si tuko kwa dashi.
Hapana, hiyo ni different.
Sikia, nimekuja nimeandikiwa cheki ya 20 million, alafu sikuji kuambia, tunaanza maisha, unaona maisha inabadilika, wewe unafurahia, bebe yenyewe maisha yetu sasa imebadilika, iko sawa.
Imekuwa
Alafu ikifika pale mbele nikwambie yenyewe, bebe, wacha nikwambie tu kweli, mahali pesa ilitoka.
Leo acha ni confess. Mi yenyewe unachiki ule madha mzungu anakuaga pale house number 8. Niliriada.
Unacheki.
Sa mi for me, mi na feel
So kuna kucheat halali.
kwa hii scenario,
Watu tu wakuwe honest.
Iko sawa.
na feel tu kuna, hebu niambie,
Uliza huo bwana wako kama ako sawa, ni si alikuwa anajisikia huyo Sindula.
ajisikia kwa ICU, hawezi tibiwa,
Hata huyo mwingine
Alikuwa OCC, hata ongea kwa ICU.
ako ICU.
unacheki hata hiyo story ingine yenye nakwambia ilikuwa
Umeomba kila mtu pesa.
Na Mungu anakujia wapi wa kutenda miujiza?
kwa
Yes. Umeomba kila mtu pesa, umetafuta everything na usisahau.
si miujiza imekuja kwa huyo daktari.
Hiyo si miujiza.
Ndio nauliza Mungu, Mungu wa kutenda muujiza ako wapi kwa hii story? So hiyo inamaanisha ulichukua hatua mkononi.
Ulichukua hatua mkononi.
Na kama Mungu alikuwa anataka kumchukua.
Alafu
Juu hata huyo mwingine anasemaje?
Sasa wewe umeharibu plans ukijaribu kusave life.
Huyo mwenye alipigaga nini?
So unasema afadhali akae na dignity yake.
Alipigaga simu.
Kaa na dignity yako, kaa na ukweli
Wewe
Bwana aende zake.
yako.
ngojea Mungu.
We ngojea Mungu.
Unacheki
Asipokuja
Ni mapenzi yake.
huyo nani? Unacheki
Ai, sasa mimi sitafanya kazi ya Mungu.
Akufe.
Kama watu familia wameshindwa, nimeuza kila kitu. Kila kitu nimejaribu kufanya imekataa.
imekataa.
Mimi sitafanya dhambi ndio nikufurahishe.
ATM hazisomi zote.
So unaona this guy after amepona, yeye hakuwa anaweza kusamehea bibi yake.
huyo hata huyo dem alikuwa anasemaje?
That's a lesson.
Ili happen the same thing. Hazi alikuwa hosi.
Mi naona
Familia yao yote nini nini wakasema hawezi msupport. Dem Kenya alifanya alikuwa pokesta. Alianza kuwa poko ku raise do ya hosi. So one day one time a client akahappen kuwa best ya hazi yake. Na akatoa maziwa mzuri of which ika clear bill. So after bill imecleariwa, hazi ametibiwa ni nini nini, amerudi mtaani. Huyu best ya hazi akaanza kumblackmail akuwa na mgeish daily ama atatoboa ile siri.
meaning inakuwa mazoea.
So best ya hazi
So definitely dhambi inakuanga hivyo, itaendelea tu kuji.
The more inafichwa, the more
sasa si ndio hiyo. So huo dem
The more inataka
inaendelea.
alikuwa anaulizaje, mi nililala na, ndio sikatai, nililala na wanaume, hazi yangu apone.
ku
Unaona?
so ndo tunasema ni wrong.
So ni kaa tuseme quote and quote cheating halali. Quote and quote.
Na hakuna cheating halali.
Mi nilidoze na huyo dem tuomoke.
Hakuna cheating halali. Kama ni marriage ya Christian, kama ni marriage yenye si ya Christian,
Ya dunia hakuna cheating
Hakuna kuwezi.
bado hakuna cheating halali.
halali. Hakuna
Siko na
So akufe,
Marriage
ground.
reconciliation.
plan ya God ilikuwa akufe.
mama, hakunaga ground ya
Iko na ground.
Kama God haezi mkomboa, ni aende tu atutangulie, ni sawa.
cheating. Unacheki.
Atusaidie kutengeneza makao. Aende akienda.
Akuwe foreman huko juu. So hakuna nini venye unaweza sema yenyewe hii mi yenyewe mi nilifanya sababu wenyewe
So bottom line, hakuna grounds ya cheating.
Juu mimi nakwambia the same husband akijua
ulikuwa una dedi.
Atakuacha.
atakuacha, na life yake ulikuwa una save. Atakuacha vizuri sana.
So area dedi ingi tu.
Wacha aende, yeye ni
Atutangulie.
So hakuna your life for my life.
mwenda zake.
Hakuna.
Hakuna. Ni
Wapi?
Labda kama ni
death
Kwa vows
kiruli.
do us part.
gani?
Ha?
Kwa vows gani?
Kwanza hiyo hata si my life for your life juu hakuna life yake hapo.
Mi si nili waste dignity yangu nikakuwa poko ama hiyo ngoma umesema sijui inaitwaje.
Unless kama angekuwa anakufa.
Dem alidoze na doki. So hiyo ni dignity yake.
Hapo hakuna my life for your life juu jiulize tu your husband akisikia hiyo story, huo husband una save. Atakwambia thank you my wife.
Ama ungekuwa in the same scenario.
Angekufanyia.
Ungekuwa in the same scenario.
Ungeambia your husband thank you.
Kwanza bwana hawezi kufanyia hivyo.
Hata tuseme akufanyie, utaamka
Ati mimi niende mahali nisikie hakuna do.
Chebi.
Wife ni mgonjwa.
Of course sisi wanawake ndo
Si ndo nasema.
Alafu doki ni dem.
wanakuanga remorseful sana.
Doki ni dem.
Alafu aniambie ati
Si ndio? Si kama wanaume.
Bwana hata atafurahia.
alafu ati aniambie ati ndio
Ataona sasa hana
Ndio
nitibu bibi
namna afanye nini.
wife yako
I try.
yako.
apone.
Kwanza atakuwa I tried my best.
Ndio nimtibu.
Ndio nimtibu, nitibu wife yako. We kuja tupige shughuli mbili tatu.
Of course bwana hawezi.
Bwana unataka kuniambia atalalisha?
Hiyo kwanza ni opportunity.
Hawezi enda bwana, hawezi enda, hawezi fanya bwana.
Bwana hawezi fanya.
Hawezi fanya.
Bibi tu ni anaweza fanya.
Bwana hawezi fanya. Wanaume tunajua venye tunakuwaga principled.
Bwana kwanza atasema hata ukitaka every day.
Hata wameanza, wanaweza anza hakuna.
Wanaume tuko very much principled. Kitu kama hiyo hatuwezi angukia.
Hata anaweza jipeana na bado alipe.
So unataka kuniambia huyo doki
Hatuwezi angukia, tunamaliza.
Ukiwanga hosi.
ukajua nilisave life yako through kudos na huyo doki utaniacha?
Sijui juu siko kwa hiyo situation, lakini
Acha jiulize tu, will the wife clap for you? Akiamka kutoka hiyo ICU, umwambie hivyo,
Si ndio nakuuliza sasa.
kenye najua mabibi
atakwambia baby thank you.
Nikwambie by the way, unajua the only doctor.
wanakuanga na the big heart, wanaweza kusamea but utakuwa umeacha gap ndani yao, like kutakuwa na ndoa yenye haiko straight, itakuwa na shaky shakiness.
Hiyo ndio imeharibika.
Juu hapo nime lose trust kwako.
Unaluzaje trust na nilikusaidia?
Lose trust na umeamuka umetoka ICU.
Una lose trust na nimekusaidia?
Si nimekusaidia?
Ndakuaje sure mjamaliza hiyo uhusiano?
Hata ndo inafaa iongeze hiyo trust.
Ni kama tuseme ile design ya nilidoze na huyo the only person mwenye angekupatia kidney ni huyo doki. Na doki akatoa kidney yake upatiwe, na aliniambia ndio nikupatie ni dose na yeye. So umepatiwa kidney ya ule doki.
Kwanza hata sita believe.
Wewe unataka tu kuinsistia, so tushasema hakuna cheating yenye ni halali.
Hakuna cheating halali.
Hawezi ni forgive.
Malizeni, acheni kuendelea kutafuta nini scenarios.
When it comes to Christianity, naona nilisema marriage is meant for better for worse, until death do us part.
Hiyo hata mimi naona hata kwa world no marriage.
But Franco amesema ataulala akisikia uko na kagwegwe.
Yani whether outside there, hata bibi yako bwanako akwe msick, kukuwe na challenges, especially when it comes to zile challenges unaweza handle ama inaeleweka, apart from violence, juu pia hatuwezi advocate for violence alafu tuseme uvumilie. Na kama unaweza taka kuombea mzee wako kama ni violent, muombe ukiwa nje. Akichange maybe God willing atakurudia na maybe vitu zitakuwa different, of which hatujui.
Hata cheating kama unataka change muhame a change kwanza.
Ni same na cheating, juu hakuna haja ungoje hapo ukuwe mgonjwa ndio umuache.
Na akikama amekwambia amechange.
Ukihama change si ndo anaendelea.
Sasa si ndio aendelee huko na dhambi
Unafaa ukae.
Aendelee, inamaanisha it wasn't meant to be.
zake?
Juu hizi ni vitu za kujiforce, alafu later on you get hurt.
Juu sasa utaka hapo uletewe ugonjwa ukisema unaombea.
So it
Na
No, as
wasn't meant to be.
akikama kwambia alichange.
much as we are praying, no, as much as we are praying, we are not supposed to be ignorant.
Uende uolewe tena. Uende uolewe tena.
Naona kuna vitu hiyo ni kukua mjinga.
Sasa ni foolish.
No wonder Biblia pia inatuambia my people are destroyed because of lack of knowledge.
Sema foolish.
Ni sawa, ni
Mjinga hiyo hapana. Watasema tunawatukana kwa podcast.
okay, ujinga. Hiyo iko na ni English, Kiswahili ni
Ni foolish.
Difference.
ujinga.
Acha huwa na kuconfuse
Bible, unajua Bible inaita foolish.
Na Bible ya Kiswahili
But kwa Kiswahili
na Bible ya Kiswahili.
Ushaisoma?
upumbavu.
Bas, ndio hiyo. Useme ujinga.
na sasa hata sio ni nzito sana hata kushinda.
Upumbavu iko sawa, si mjinga.
Sawa, tumia yenye utatumia.
Sawa, whatever the case, inamaanisha hiyo ni foolish.
Upumbavu.
Ati ufoolish.
Ni ufoolish kwa sababu unajua ukweli but una try kufight with it. Then you are not even supposed to fight with the truth. You are supposed to embrace the truth, alafu you pray towards it, si ndio?
Na kwanza kuko na kitu Franco alisema, kuko na ule mtu mwenye yeye unaweza sema ali cheat once, alianguka into temptation, si ndio? But kuko na mtu mwenye ni tabia yake na unasema ati unamsamehea ama unamwombea, a serial cheater.
Serial. Serial cheater.
Yeah.
My dear sister, utagonjeka, utaletewa maajabu.
No,
Ugonjwa wa roho.
Na yes, uanze kusema ati God hakukuwa fair juu ya kitu ya upumbavu.
ukasirikie Mungu, feel God was not there to listen.
Ugonjwa wa roho utaletewa.
Mimi naweza sema tu hivi, kama mtu ako na hizo tabia, wewe wachana na yeye. Wewe wachana na yeye. Wacha kuogopa watu ati una protect.
If you want to pray for your marriage or if you want your marriage to work, muombe ukiwa outside.
Na naomba before people who are married, ombeni kabla.
Pray about it, fast about it.
Wacheni kuomba vitu zikisha kwa worse, ndo unakuwa intercessor on fire.
Mbaya.
Governor, hebu tusikie yako.
Alafu tena ikitulia unadidimia.
Kabla uingie.
Yes.
Hey, my
Kabla uingie.
take ni marriage ni for better or for worse. Haijalishi whether uko kwa Christian setup ama uko kwa quote and quote dunia setup. Once umeingia kwa hiyo institution unafaa kujua hapa, sababu vows au make kwa mtu. Ukisha make vows uko bound na hizo vows, whether umeokoka ama hujaokoka, you are bound by those vows. Na one day one time hizo vows zinaweza come ku catch up na wewe. So hakuna scenario unaweza niambia ati wife yangu alipata accident nikamuacha, wife yangu alipata ukedi nikamuacha, wife yangu alipata kaswende nikamuacha, kisonono nikamuacha. Hapana, tuli make vows za hii kitu hatutoki, especially sasa inaongeleaje?
Hai, lakini kaswende.
Kaswende unajua si adabu.
Sasa hizo si za bahati mbaya.
Ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Hiyo inaitwa STI.
Kaswende ni?
No wonder
Hizo ni STIs.
Oh.
Sexually transmitted
nataka nimalize.
Disease.
diseases.
Nataka nimalize kwanza. Cheki,
Rectify hiyo ndo umalize.
umefind out that My wife ama my husband amepata a certain condition. Umepata maybe amepata kifafa.
Ofadho. Ofadho.
Unaona? But haikuwa out of cheating. Unaona? Ama if it is out of cheating, hapo ndio mi naweza draw the line. Niseme manzejo, if it is out of cheating, hapo manzejo mi siwezi support. But if you find out na ukwe tu ile 100% sure that what amepata accident, na hii accident hakupata ati ameenda kucheat, ameenda sijui kuhanya, ilikuwa tu accident tu ya kawaida, ni for better or for worse. For better or for worse.
Na in case, just to another point, ni kuna wale watu wanaombeanga mabwana zao ama mabibi zao wenye walikuwa maybe wabaya alafu mpaka wakachange. Hiyo ni neema ikutoshe. Juu kuna mtu hana hiyo grace. Juu ukisikia pia kuna mtu, kuna pia mtu anakuambiaga mi niliombea mtu wangu na
Kukaa kwa ndoa yenyewe ni grace.
Akachange.
akabadilika.
Alikuwa cheater.
Na akabadilika. So atakupea advice ya you are not even supposed to run away from it. Wacha tuende pia na grace. Grace ikikutosha, work towards it. Na kama hauna hiyo, usingoje ukufe kwa ndoa ndo ukuje tupigange story yako tukisema angeweza, angeweza, angetoka.
Kama umechomeka side moja.
But ukiwa na hiyo neema, you can still go on. But toxic marriage,
Na kitu ingine, acha tu nimalize na hii.
Tunamaliza time imeisha.
Acha nimalize na hii. Tusijudge mtu, tusijudge mse ametoka kwa ndoa yake na ujui kenye ilimtoa.
Time imeisha.
yes.
Never judge. Usijudge mtu ati sijue wali divorce unaanza, hey, huyu hawezi tunza ndoa. Never judge a divorce kama hujasikia kiini cha divorce.
Person, yeah. The side of the story, yeah.
Na hata unasikia kwa nini?
Na hata ukisikia hiyo kiini, you are not the one who was passing through that. Juu kuna mtu anajiambiaga mi ningekuwa ningevumilia.
Bado una right ya kujudge hata ukisikia kiini.
You don't have that right. Wewe kaa kando, ngojea siku yako
Ndio nimesema never judge.
Si ndio nasema hata bado akisikia kiini
uvumilie zile vitu utaweza vumilia.
Hata ukisikia
bado ana
Yeah.
sababu mimi naweza
right.
Ana right ya kujudge.
vumilia maybe kichapo, wewe huwezi vumilia kichapo.
Juu kiatu si alikuwa amevaa.
Yes.
Kuna msi atapigwa kofi avumilie, kuna mwingine haezi.
Na naona anasema zile vitu zinaweza tolerate for you, maybe kwako you can't tolerate.
Ne, so never judge a broken marriage.
So pia ina depend na mtu.
Venye tuliwaambia jamaa, the only thing tunaweza wapatia ni advice.
Sasa mimi ndio hutaki niongee.
Na imaanishi advice yetu ndio the nini?
Nilikuwa nataka kusema
Ndio the best.
100% kweli.
nilikuwa nataka kusema
Nimelost.
Amesahau point.
Director weka hata. Ataisema kwa hiyo episode ingine.
niko na point. Nilikuwa nataka kusema pia tusipende shortcut, usiache mtu for reasons zenye hazi si petty issues.
Petty.
Ndoa ni kuvumilia, na kwa sababu especially where kids are involved, hata acha kids, like ndoa ina shape destiny, ina shape destiny.
Nyinyi wawili, hata kuingiza hata kids.
So kwa sababu ya purpose na hizo vitu zingine angalia, but kama ni hizo reasons zenye hao wamesema za cheating, kupigwa, bla bla bla, hizo vitu hizo hapana.
Vitu zinaweza solviwa si za kufanya ndoa ivunjike.
Yeah.
Vitu zinaweza kuwa solved si za kufanya ndoa ivunjike.
Yeah, juu pia generation yetu ina give up haraka.
So either kwanza hii generation ya saa hii venye nawasikia hapo,
Haraka.
Unatetesha mtu kidogo kidogo home, ameenda kwao.
Mungu awasaidie. May God help these people.
Hataki kushautiwa.
I think that can be our next topic kwa sababu pia unaweza pata mtu amewelcomiwa home sana.
Yeah.
Like mama mwenyewe amemwambia ukiteswa usingoje.
Kuja. Especially single mothers.
Usingoje kuumia, rudi home.
Jua single mothers unajua wanakuambiaga mimi si nimekulea, mbona uteseke huko, rudi.
So mtu anajua kwao kuna mlango. No, si single mothers by the way.
Actually single mothers ndo wapendangi watoto wao wakirudi.
Wapendangi juu maybe hata.
Wana feeling hiyo pattern, atakangi wakwe kama
Juu hataki akuwe kama yeye.
Okay, kuna two types.
yeye.
Kuna wengine anakuambiaje mimi sijakulea bila babako, mbona uteswe na mwanaume mwingine na umegrow.
Yeah. Na pia kwa
So rudi.
Lakini si hiyo ni good advice.
ndoa ni kumaanisha hiyo ni ya different person juu.
Good advice aje?
Lakini hiyo si ni good advice. Mbona uteswe?
Good advice anataka
But as much as anakuambia
We director, tumeingia topic ingine hapa. Hebu tukate hiyo kitu.
Mbona uteswe?
si mbona uteswe, anataka si good advice.
Hiyo ni good advice. Ni vizuri mtoto wako ajue.
ni good advice but not good advice at the same time.
Not good advice.
Juu unapea, yani ukiangalia, yes,
Sasa utasemaje pia at the same time pia wewe? Ni good advice tena si good advice.
Exactly.
Chagua moja.
let me explain why it is
Hapana, ni ukweli.
Hapa
good and good not good.
Ni good na bad.
aje.
Ni good kwa unafanya ule mtoto wako understand value yake, ajue the value venye anafaa kutreatiwa as a woman.
Yeah.
And pia ni wrong juu unapea mtoto kiburi,
Asivumilie in the name of staying.
Lakini sasa si single mother peke yake.
anakosewa kidogo. No wonder nimesema kuna pia mtu ako married na umetoka in a very good stable married home, unaona, a family
Kwanza wababa wanakuwaga wanapakata
Nikuulize, acha
home, na mtu
watoto sana.
niulize nani swali.
anasema kidogo tu, mtu anasema Mimi babako hajai nitesa, mbona wewe ndio uteswe? Saa si single mothers peke yake.
By the way.
Unapata pia hii ndoa ilisimama, so hajawahi kosewa na bwanake, pia hataki mtoto wake akosewe.
Hata mimi siwezi kubali mtoto wangu anakuja na black eye na namuona.
Ama at the same thing, anaona si mimi nilivumilia, we vumilia.
Na hivyo ndo wanaume wanafaa kuthink.
Na mimi mwenyewe sijaipatia mtoto wangu black eye.
We mtoto wako unaweza taka aende ateswe mahali, mbona wewe utese mama yake?
Na kama ulikuwa unatesa mama yake.
Si ndio nasema mbona wewe utese mama yake na wewe huwezi taka mtoto wako aende ateswe?
Ingine ni karma.
Mwingine ni karma.
But what is that?
Venye
Ah, nilikuwa nataka kuuliza
But Bible
Kama niliona
swali.
inatuambiaje?
ingine
No, Bible inatuambia nini ukianza kusema story ya karma?
sister in laws, sikia, niliona ingine sister in laws wanatesa ule msichana, wife ya brother yao.
Wife.
Siku ingine mpaka alimpiga kofi. Huyu sister venye alienda kuolewa, pia yeye alitwangwa.
Ungekat. Oscar.
Ndo akakuja akaomba msamaha, akamwambia haki ya nani, nimesikia venye tulikuwa tunakutreat. Unacheki? So alienda aka experience, ndo akajua kumbe tulikuwa tunatreat tu vibaya.
Vibaya. So ni karma inalipa.
Unacheki? Unaona? So
Nilikuwa nataka kuuliza swali. Ulikuwa umesema ulisema huwezi ka lay your hands on a woman kwa sababu ya what you saw. Ukiulizwa saa hii, because your mom stayed in that relationship, si ndio? Despite all that alikuwa ana forgive. Unaweza sema your mom alifanya the right thing kuvumilia, ama kama ungemuadvise then ungemwambia tu yeye angeenda?
At that time. At that time mi nilikuwa okay, dispensation yao ilikuwa ni kuvumilia. Unaona? But saa hii venye nimegrow nimekam kujua hiyo kuvumilia ilisaidia sababu mi siwezi, sijui malumbano yao ilikuwa gani. Maybe hata ni yeye alikuwa amekosea, I don't know.
No, hata kama amekosea hakuna kuchapwa.
Unaona? Si ndio nasema I don't know, siwezi judge ati kenye niliona niseme huyu alikuwa right ama huyu alikuwa wrong. But hiyo kuvumilia yake ndio ilitushape. But saa hii unapata hii mahali tuko saa hii, physical abuse ni a no. Whether uko right ama uko wrong, ni it's a no. But kuna ile ndio mara ya kwanza inaweza happen na usamehe hata msee. But kenye mimi naweza sema ni ile unachikilia imekuwa ni kama kamtindo. Juu mimi niliona once. Sijaiona tena na haijai happen tena. Unaona?
Oh, so your dad changed.
So ilikuwa once. Unacheki? So kuna ule msee mwenye ni mazoea, unaona? Kama ingine Franco alitutumia kwa group fulani akasema anapigwa sijui mara 3 kwa wiki. Siku 2 tu ndio apigwi kwa wiki. So unachiki hiyo ni kitu, eh?
Mi napigwa.
Si wewe.
Oh.
Kweli
Nimesikia ati
Na kwani wiki iko na siku
hapana.
napigwa siku 3.
5?
Kuna msee mwingine ni mazoea, unaona?
Hii wiki yake iko na siku 5.
Mazoea, yani ni, it's a repeated thing, it's a repeated thing, it's a repeated thing.
It's weakness. Weekend si siku za wiki.
So msee kama huyo kumwambia ati avumilie, unaona ni, but kuna ule tu wa once.
No, ala.
Hata for the kids ni wrong.
Ndo nasema for the kids kwanza, especially when it comes to such cases, watoto wanatekingi different understanding.
But saa hii
For you sasa wewe ulifeel hii siwezi fanyia wife yangu juu you felt bad. So kuna ule anakaa kwa hiyo situation anafeel ni kupigwa na kuvumilia.
bas. For the kids ni kuvumilia.
So huyu akigrow up anaangalia si mamangu alivumilianga, hakuendanga.
Bas.
Na bado kuna ule mwenye anaona
So anapiga wife yake expecting the wife to do the same. Juu pia aliona
Na
anajua ni kufunza mtu adabu.
mamake akivumilia.
unajua acha nikwambie,
Lazima umpige ndo akuwa anakusikia.
So pia kukua example, good example to our
unajua
Wife akue obedient.
children
cheki, unajua kuna vitu zingine,
is more important.
Wengine na kuna wasichana wengine pia wanafurahia hiyo kuchapwa.
unajua kuna hata si hivyo, mimi nasemagaje, in everything you learn.
Anasikia bwana yake ni nini zamani.
Kuna msee mwingine, cheki Miriam.
Huyu ametoka in a no wonder nimesema ametoka to a toxic relationship, ametoka to a toxic family. No wonder nimesema anything tunafanya as parents tuna impact nayo watoto wetu. Juu mtoto ataiget positively ama negatively. Ataichukua akisema kama madhangu alipigwa na naona love ndo ilikuwa inashika kabisa. Alikuwa anaona maybe budake anampiga na bado anapenda madhake. So yeye alidescribe love ikiwa kupigwa ndo love.
Violent.
Yes. So huo mama anaingia kwa ndoa akitaka kupigwa,
Tough love.
Udem
anafeel asipochapwa hapendwi, juu aliona babake akipigwa.
na bado wanapendana.
Yes, na wanapendana, hawakuwaja achana. Kuna time atawapata wakicheka, kuna time watapata wakipigana, na wana feel it was nice juu ya hiyo environment waliizoea na wakafeel that was good. So we are supposed to be very good example to our children. Do whatever we are doing right now in our nini, in our get.
Na naona nikasemaje, kuna kitu mimi usemaje, in everything kuna mtu anaichukuliaga njia mbili. Kama tuseme hiyo example nimewapatia, mi niliona nikasema siwezi fanya. Maybe juu niko na brother, maybe pia brother yangu aliona akajua this is the way to handle a woman.
Wife akikuongelesha mbaya.
Coffee, that is the way.
Rebelling.
But mi niliona nikasema that is not the way.
Unaona, kuna msee aliona budaki akikata maji akasema sitawahi kata maji maisha yangu yote sababu ya vitu Ama anajinyorea, akachukia fegi, akachukia bangi, akachukia pombe, sababu aliona what is it is doing to the father.
Kama anajinyorea.
Na kuna the same brother aliona budaki akikata akajua this is the way men ought to behave.
Yeah.
Unafaa kukata maji.
Ukiwa na stress unakata maji.
Unaona? Unakata maji.
Unakata.
So kila mtu anachukuliaga vitu differently. Kuna msee ataona madhaki akichapwa ajue this is the entity of marriage, wife anafaa kunyoroshwa. Kuna msee ataona madhaki akichapwa ajue this is not how it should be. Na that is now the Christian way. Unaona? Sababu mtu wa dunia mind yake ni mwanamke anafaa nyoroshwe ndio ashike line. Umesahau si mtoto. Unaona? So kila mtu ako na positivity yake na negative yake.
Actually, it's not even your slave. It's not even about mtoto. Si slave wako. Juu huwezi chapa hata mtoto wake beyond venye unaweza piga wife, juu unamgongesha kwa ukuta, unamkanyaga.
Hata
Hiyo ni kukua slave.
na no wonder nimesema a time setup I think inachangia sababu kila mtu anachukuliaga vitu different. Wewe kenye na no wonder mi usemaje, marriage yako kenye ina work, it is not necessarily how my marriage should work.
Yeah.
No wonder tunamaliza sasa.
Unaona?
But wrong ni wrong. Tena usianze kufanyika ati ni style ya marriage.
Wrong ni wrong, sikatai. Wrong.
Violence si style ya marriage.
So unacheki, okay, kama mimi madhangu si alikaa.
Wrong ni wrong.
No wonder by
Na ni wrong. But alikaa. So, yes.
No wonder.
But wewe umesema hukuwahi ona tena.
Na ili work out.
Si ndio
Tuonane.
Inaweza kuwa alikuwa na fight chini ya maji.
nasemaje? Okay, hawa wa siku hizi, hawa siku hizi unaweza mpiga hata mara moja akae.
Tuonaneni kwa next episode. Next episode.
Wrong ni wrong.
Eh?
But hatuwezi vumilia kwa sababu tumeona watu wakipigwa the second time wanauliwa.
Next episode, next
Thank you.
Bye.
episode tutaonana.
Church Police Podcast.
Tuonaneni jamaa.